Habari gani, ni kukaribisha katika Racing Show. Ni siku nyingine tena tunakutana, lakini tukiwa tunakutana wapi? Mara ya mwisho tumekutana tukiwa Zambia. Leo tunakutana nikiwa katika jiji la Arusha. Niko katika wilaya ya Monduli na tunapiga stage ambazo zitafanyikia huko Monduli Juu. Tutakuwa na stage mbili kwa siku ya leo, stage ya kilomita 16 na stage ya kilomita 36 na stage ya kilomita 32. Ni moja kati ya stage ambazo ni ngumu dume itakuwa za kutosha. Gari ziko zishiriki 15 lakini zimekaguliwa gari 14 ambazo ndizo zitakazoanza. Tuko hapa sehemu inaitwa Dhahabu ambapo ndipo service park ya mashindano ya mbio za magari yatakuwepo hapa. Tutakwenda kuangalia stage ya kwanza itakavyokuwa, lakini kabla tujafika huko, hebu tusikilize kama kawaida madereva wanaamkaje, magari yao yako katika hali gani na tutegemee kuona nini. Car number 1 ikiwa inaendeshwa na Mandi kwa mara ya kwanza na kaka number 1, pressure iko juu ama iko chini, tutakuja kujua hali itakavyokuwa katika baada ya stage ya kwanza. Lakini yote kwa yote, hii ni National Rally Championship mzunguko wa 7. Short time yetu itakwenda vizuri. Tusikilize madereva wanasemaje.
Tunashukuru tumeamka salama, everything is good. Gari iko sawa isipokuwa imeniletea behavior kidogo ya temperature, but I hope we'll sort that out tukirudi section ya pili. So kila kitu tunaomba heri tumalize salama, rally iishe salama, that's it.
Of course gari iko sawa mpaka sasa hivi haina shida yoyote. Section ya kwanza lazima tunachukua hizi kidogo, alafu tutaangalia huko mbele itakavyoenda. Lengo letu ni kumaliza kwanza. Tuko namba 2 kwenye road, barabarani tuko namba 2, lakini yeah, it's okay, hamna shida. Sisi tunaenda na pace wetu, lengo letu ni kumaliza. Tukibahatisha podium, tunamshukuru Mungu.
Start list sio mbaya, nzuri, ni wao wanaipanga, sisi tunakubali kufuata sheria. Na njia kweli ni it's tough, ni ngumu. Kuna flats, kuna rocks, kuna visiki, kuna nini hizi vikorongo. Kwa hivyo tuombe Mungu, Mwenyezi Mungu atujalie wote tumalize salama, na hiyo nafasi aliyotupangia basi hamna zaidi ya kusema more than alhamdulillah.
Kwanza tumshukuru Mungu mpaka tumeweza kuiona asubuhi ya leo na hali ni shwari. Tuko tayari kwa ajili ya huu mchezo na jana tumefanya recce. Barabara kweli ni competition, sijawahi nimecheza rally nyingi Arusha, lakini kwa sijacheza hii Monduli Juu, kwa hiyo hii kama kwetu ni mpya. Hii ya mawe mawe sisi tushacheza Monduli chini na kule Makuyuni, lakini hii ya kwetu tutapambana nayo. Start list iko vizuri kabisa, tumepangwa vizuri, tunashukuru Mungu. Sehemu nafasi tuliowekwa ni nzuri. Waliokuwa mbele yetu naomba tu kama watakuwa kwa slow wao wanasikiliza oni zetu na wao wanaangalia nyuma.
Stages ni tricky. Kuna portion moja kama kilomita 5 ina mawe nyingi, kwa hiyo itabidi tutumie akili pale, tuende taratibu. Na jana saili tulikuwa natoka recce, mvua ilianza, kwa hiyo hatujui tutapata nini pale, lakini yeah, let's hope for the best.
Start list.
Start list, yeah, it's not bad. Tuko fourth. Kwa hiyo yeah, niko happy na hiyo.
Well, stage, kuna stage mbili kwanza, na both the stages are different, na kila stage ina different terrains. Kuna sehemu ni rocky, kuna sehemu iko flat, kuna sehemu unakuta ni kama bago hills, so you inabidi to focus on the sections vizuri sana. Yani huwezi kusema niende flat out kwa sababu hakuna place for errors. You have to be focused 100%.
Stage ni nzuri sana sababu kuna mix ya technical na zingine ziko very fast straights. Kwa hivyo yani Arusha Motorsports Club kweli wamejipanga vizuri sana rally hiyo. Cha msingi ni kulinda tu hizo vifugo visije katokeza barabarani. Obviously jana tuliyaona mengi sana, so I hope leo watakuwa wamefanya kazi ya usalama ya kutosha.
Start list kwa upande wako?
Eh?
Start list.
Start list mimi natoka namba 3 hapo. So tutaendesha hivyo hivyo tuone itakujaje pale mwisho wa siku.
Strategy yake tutakuwa caution kidogo, lakini tutajaribu kupush. Lakini ni kama kawaida, hamna tofauti naona. So sina pressure kabisa. Hata sasa hivi naanza na gari na nyuma, hata nianze nyuma itakuwa gari ingine nyuma yangu. Ni kitu ile ile. Sasa hivi ni rahisi, hamna gari mbele. So hopefully it'll be nice experience, good experience. Hii stage ni fast, rough na technical, ni nzuri sana hiyo. Na kila kitu hiyo.
It's nice, proper rally, sio kama zile zingine grid rally unaenda straight left straight left. Hii ni proper rally hiyo.
Na umeweza kusikia kile ambacho madriver wamekizungumza, lakini pia umeweza kumsikia Mandip Dani ambaye leo yupo car number 1. Anasema hamna tofauti, ni sawa sawa tu, hata kingekaa nafasi ya tatu nyuma, lakini bado kulikuwa kuna mtu nyuma, lakini kwa car number 1 ina maana mbele unajua hakuna mtu. Sasa ni wakati wa ile show time, wakati wa kula vumbi ndio huo umefika. Mandip anakuja kupanga, anasubiri muda wake ili aanze. Nami sina la ziada, tuingie na stage kujua nini ambacho kitajiri, nani anatoboa katika stage hii, nani ambaye atoboi katika stage hii. It's show time. Naam, karibu katika Racing Show na gari nambari 1 ikiwa inaondoka katika stage ya kwanza kabisa. Stage inaitwa Emirates kwenda kutokea Nanja, stage ya kilomita 36, Emirates. Unaweza kuona Team Harrison akiwa ndani stage, mambo yanakuwa ni mazuri, mambo yanakuwa ni burudani kabisa. Unaweza kuona gari zikiwa on fire. Kumbuka shughuli inazidi kuwa ni nzito kutokana na ushindani unavyozidi kuwa mzuri zaidi. Endapo mzee Gurpal atamaliza mashindano haya katika nafasi nzuri tu, kwa maana ya kwamba akiingia at least kwenye top 5 atakuwa ameweza kuseal ile championship yake, na kuwa tunaweza tukasema sasa tumeshakwisha mpata bingwa wa Tanzania kwa mwaka 2021. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani madereva hawa wanajiandaa, unaweza kuona namna gani kila mmoja anataka kupambana ili aweze ku make sure kwamba anamaliza katika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo na gari namba 1 Mandip Dan, unaweza kuona iko kigongo kilivyokuwa kikali. Ni down moja and up hill ya haraka sana, lakini kuna full dust hapa akiwa na Awad Bafadil. Kwa hiyo ni burudani tu ambayo tunaweza tukaiona hapa, lakini stage ni ndefu. Kumbuka ni stage 4 kwa siku hii ya leo, na ni stage 4. Ukizungumzia stage 4 ujue ni stage 4 kweli kweli, stage 4 dume. Skoda hiyo ni mashine, habari nyingine kabisa hiyo. Gurjit Dani akiwa na Man Meat, unaweza kuona gari iko on fire. Wakati Mandip huku anaendelea kuchanja mbuga, unaweza kupata flavor nyingine tofauti kabisa. Unaona Mandip jinsi anavyoendelea kuhangaika na pori, unasema anajaribu kuona namna gani anaweza katoboa katika stage hii, anaweza kaonyesha nini anaweza kukifanya. Kumbuka walikuwa na wakati mgumu katika rally ile ya Morogoro, lakini yote kwa yote alifanikiwa kumaliza.
Iwuang'a
Manveer Birdi yuko ndani ya stage. Kumbuka Manveer Birdi katika rally ile ya Morogoro alimaliza katika nafasi ya pili. Anajaribu kuona namna gani anaweza aka maintain position, aka maintain kuwa ndani ya top 3. Maana ku maintain ndani ya top 3 ni shughuli. Lakini kumbuka mzee Gurpal yeye anachotafuta ni kuingia au ku maintain position, ku make sure kwamba anamaliza. Maana katika rally ile ya Morogoro yeye alimaliza katika nafasi ya 4. Sasa kumaliza nafasi ya 4, ana pointi zake za kutosha.
Kwa hiyo anahitaji kumaliza ili aweze kuseal championship yake akiwa na mzee Gurpal, mzee Gurpal sana akiwa na mzee Davis Yoka co navigator. Vumbi unaweza kuliona, jua ni kali, lakini burudani lazima iendelee. Unaweza kuona Skoda Proto ikiwa ndani ya stage, Gurjit akiwa anajaribu kuonyesha kile ambacho hii gari inaweza ikafanya, na hizo down hill up hill fupi, unaweza kuona shughuli yake inavyokuwa ni nzito. Huyu ndio Gurjit Dani akiwa na Skoda. Hii ni gari ambayo watu wengi wanaizungumzia, wanakuwa kama vile hawataki kuiamini. Haikufanikiwa kumaliza kwenye rally ya Morogoro, lakini aliweza kuwanyoosha karibu katika stage zote mpaka pale alipoharibikiwa. Kwa hiyo unaweza kujua uwezo na performance ya gari jinsi ilivyo na the way ambavyo driver mwenyewe ana guts za kuiendesha na anaijua gari yake. Huyu anaitwa Shehzad Munge akiwa na Farad Mustafa. Naweza kuona akijaribu kuonyesha kile kinachowezekana, anajaribu kufukuza. Je, ataweza kumfukuza? Ni maswali ambayo unaweza ukawa unajiuliza. Kati Gurjit yeye anaendelea kupambana huko ndani ya stage, anaendelea kuonyesha kile ambacho hii gari inatakiwa. Sikia gari, unaweza kuona suspension zake jinsi zilivyo, na unaweza kuona namna gani gari iko very aggressive. Anaweza akaenda kwenye pesa ambayo yeye mwenyewe anaitaka. Manveer Birdi, Team BRT akiwa na Ravi Chana. Raj D Arinda Dire akiwa ndani ya stage. Unaweza kuona jua linawaka kweli kweli na vumbi ni vumbi kweli kweli. Sasa unaweza ukawa unajiuliza, Arusha kukiwa na jua na kukiwa na vumbi hali inakuwaje? Akiwa na V Daba akiwa anamsomea ramani, kwa hiyo unaweza kuona unapata burudani wakati Manveer huko anaendelea kupambana, lakini unaweza kumuona Raj naye yuko nyuma yake. Kwa hiyo unaweza kuona ni stage ndani ya stage, lakini nani ana utulivu, nani anamsikiliza navigator, nani ana apply baada ya kule kupata call kutoka kwa navigator wake. Kwa hiyo unaweza kuona ni kitu ambacho kizuri. Hapa kinachotafutwa ni nani anaweza akatwaa ubingwa au nani anaweza akamstopisha mzee Gurpal asitwae ubingwa. Kwa hiyo ni challenge ambayo ipo, na mzee Gurpal ni mmoja kati ya madriver ambao wako very strategic, yuko na veteran navigator ama experienced navigator. Kwa unaweza kuona vijana kama kina Shehzad Munge watajaribu kumsukuma arudi nyuma ili wao waweze kukaa mbele, lakini any mistake watakaoifanya anaingia podium ama anachukua nafasi ya kwanza. Kwa hiyo ni akili ya driver na akili ya navigator. Emmanuel Limo, Ima Racing Team, naye yuko ndani ya stage ya kwanza, stage ndefu, stage ya kilomita 36 Garkeswa. Kwa hiyo unaweza kuona nani ni nani. Unauliza hapa nani ni nani? Kumbuka Emmanuel Limo ni mmoja kati ya madereva ambao wana ushindani, wanaleta ile chachu ya ushindani, na hasa ukiona ushindani wake wanavyotaniana na kina Charles Biko, unajua kweli kuna shughuli nzito ambayo ipo. Lakini pia unaweza kuona akiwa na kina Jamil Bai, Kwanza kweli unaona ushindani sasa. Kwa hiyo hapa Shehzadi akijaribu kufunguka, anasema mtu anafunguka. So ukiona gari inafunguka unasema yes, hapa kweli shughuli nzito. Calvin Taylor, Isaac Taylor, Team TRT ndani ya stage. Arinda Dire akiwa ndani ya stage bado unaweza kuona hili ni kieneo ambacho ukifanya mchezo aidha unaweza ukapitiliza ama gari inaweza ikakaa, kwa sababu magari yaliyotangulia yanaendelea kuchimba, alafu ni sehemu ambayo ina dust, ile dust nzito, kwa hiyo unaweza ukajikuta una nasa. Jamil Shabai, unamuita Jamil Bai.com, Tanzanite forever, ukiwa ndani ya stage, sikia mashine hiyo. Ukiwa ndani ya stage unakuwa unapambana wewe na dereva wako, kutana na pori pori, ameshikilia kweli kweli, na unaweza ukawa unaona kumbe hivi vitu vinawezekana. Emmanuel Limo yuko anakuja kwa kasi, lakini eneo hili huwa linaga mwenyewe, yani lazima utapunguza, utanyanyuka taratibu, uangalie, yani unabidi utumie akili zaidi au akili ya ziada ili uweze kutoboa. Stage ni ndefu, kwa hiyo lazima uwe na akili ya ziada, vinginevyo utajikuta unabaki tu ndani ya stage. Gari 13 tukizishuhudia kwa siku hii ya leo katika mashindano haya ya Gurunanak Rally ama Atlantic Gurunanak Rally 2021, ni mzunguko wa 7 wa National Championship. Kwa hiyo hii itatupa nani ni nani, itatupa picha kamili. Unaweza ukasema ni stage zenye ni rally yenye stage mbili, ambao stage ya kwanza kilomita 36 Emirates kutokea Nanja, alafu stage ya pili ni stage ya Arkatan kwenda kutokea Orkeswa, ama pale katika eneo lile linaitwa Ardai wenyewe, sema nakwambia Arkatan ya kilomita 32. Kwa ujumla hapo unapata kilomita 69. Hujaweka zile transport section, lakini zile za competition una kilomita 69. Kwa hiyo kilomita 69 bila kwenda service, ujue shughuli yake sio ndogo. Unatakiwa ujipange, unatakiwa uwe vizuri, unatakiwa upate energy ya kutosha, kwa maana maji, mwili usiwe dehydrated, uwe na ndizi katika kila stage ukitoka. Kwa hiyo inakusaidia kumotivate mwili, lakini kuongeza ile concentration, endurance, na kuweza kufanya uweze kucheza rally. Kwa hiyo kilomita 69 mara mbili, ujue shughuli iko.
Tushazoea zile kilomita 10, kilomita 15, alafu ukitoka hapo unaingia service. Hii ni gari, lakini naona hii gari ilikuwa ina shida. Fayaz Chando na Imran Chando wako ndani ya stage. Ilikuwa inamsumbua toka ameingia, amekwenda service ya scrutineering imeleta shida, asubuhi ilimbidi afanye scrutineering tena. Na sasa na ameanza mashindano. Kwa hiyo anasema tunaomba heri amalize. Calvin Taylor GC8 Team Amapiano, huyo anaitwa Team Tanzanite, Tanzanite Forever, mwite jamilbai.com. Hizi gari tatu zinafanana kweli kweli, gari ya Jamil Shabai, gari ya Raj D na gari ya timu Amapiano ama timu ile Atlantic. Zinashabihiana. Kwa ukitokea kwa mbali namna hiyo unaweza hii fulani, mpaka usikie mlio ndo unajua hii ni gari ya fulani. Kwa unaweza kumuona Jamil Shabai yupo nyuma yuko dereva Matata. Dereva Matata, unasema dereva nani? Dereva Matata. Hii ni rali yake ya kwanza anacheza, na wanasema kwa nini umechagua rali ngumu? Unaulizwa kwa nini umechagua rali ngumu, lakini hakuna cha rali ngumu, rali ni rali tu. Wewe umekuja kucheza rali, kwa hiyo hizi ndio sehemu za kujifunzia rali. Ni Evo 10 ambayo ilikuwa kwenye timu ya Maji Poa. Anaendesha na hii team ikiwa na Victor Jackson. Huyo ni Jamil Bai, Jamil Shabai, akiwa bado yuko ndani ya vijiji vya Wamasai, akiwa anajaribu kuonyesha naye uwezo wake. Wamasai wanapiga miluzi kama unavyosikia, wanafurahi kweli kweli. Wakati huo nyuma yake anapigwa pressure kweli kweli na Charles Biko akiwa na David Matete, timu Amapiano, Amapiano Motorsports, moja ya timu ambazo zina mashabiki wengi sana, zina mipango mingi sana, zina yani ni timu ambayo naweza kusema kwamba wana ari na moyo wa kucheza rally na kuisupport timu yao. Kwanza kuna Charles Biko ndio dereva anayewakilisha timu Amapiano. Kwa hiyo unaweza kuona atatoboa ama atoboi. Rally ya Morogoro ile ilimpa shida kidogo. Stage ya mwisho gari ikamletea matatizo, kitu ambacho kilimfanya kimrudishe nyuma sana kwa position, lakini alijitahidi kadri ya uwezo wake ili amalize tu rally baada ya kupata hitilafu za clutch na nini. Kwa hiyo yote kwa yote ndio burudani yenyewe ya rally na changamoto zake. Unaweza kumuona Vishal Patel akiwa amepita hapo, lakini nyuma yake yuko Charles Biko, lakini nyuma yake yuko Vishal. Kwa hiyo Charles Biko yuko mbele akiwa na Matete David. Ni on fire. Subaru N12. Naona yuko hivyo 10 inavutwa vutwa kidogo, lakini driver ni mgeni, driver ni Anajaribu kuizoea kwanza gari na Hid Team akiwa na Victor Jackson anajaribu kuizoea gari. Wanasema lazima gari uizoeane nayo, yani wewe na gari muongee lugha moja, gari kujue na wewe uijue gari. Naona alikuwa na overshoot sasa, sijaelewa alikuwa hajaiona kona ile ama alikuwa anaiibia. Kwa hiyo unaweza kuona shughuli ambavyo inavyokwenda, itaendelea kumtesa. Tuko katika stage ya pili, stage ya kilomita 32. Tunaweza kuona Mandeep anaondoka katika stage hiyo, stage ambayo kwa kweli tunataka tuone anatupa raha gani, anatupa flavor gani. Mandeep Dani, mashine inaachiwa kweli kweli. Jua ni kali nimekwambia, kwa hiyo unaweza kuwa unaona kama kuna vitu haviendi hivi. Pata picha nzuri kabisa, drone cheza vizuri kabisa Mandeep anakwenda anachukua tena nyingine hiyo. Burudani tu, pata picha nzuri, unaona kuona watu wanayeya, wanasema wanayeya. Mzee Gurpal Sandhu naye yuko ndani ya stage. Unaweza kuona mzee Gurpal naye yuko kwenye hairpin pap, chukua hairpin vizuri kabisa. Kwa full Evo 10 anaiachia, anasema twende kazi, twende safari, vumbi letu vumbi lako, tutakutana mbele ya safari. Chukua bumps ile, cheza vibaya huku hayo katika katika, unajua Arusha jinsi ilivyo. Kwa hiyo unakuta kuna stage zingine zimepasuka pasuka. Kwa hiyo ukicheza vibaya, kama una concentration, ukishaambiwa keep center, basi keep center. Ukienda pembeni tu kidogo, umekata tie rod end, umekata steering rake ama umepasua suspension. Kwa hiyo ni rally ambayo inahitaji utulivu, ni rally ambayo inahitaji ukomavu, ni rally ambayo inahitaji kila aina ya udesturi fulani hivi. Guji Dani ndani ya stage, unaweza kuona mashine ilivyoachiwa, alafu unaweza kuwa unajiuliza, hii ni gari ambayo inakimbia namna hii, lakini inaongoza katika stage. Stage ya kwanza imeongoza, sijui na maneno. Angalia mashine hiyo. Ona jinsi anavyochukua hiyo hairpin, eh? Ona anavyokimbia. Huyo ndio Gurjit Dani akiwa na Manmeet Manveer Birdi najaribu kumfukuza aone, je, nitaweza kukanyaga moto wa Skoda Proto? Wanakuwa wanakimbiana, ushasikia madereva wanakimbiana. Huyo anamwalika rally hii hapa, anakuja nifanya nini mimi huyu? Lakini mwisho wa siku hapa tunachohitaji mshindi halali apatikane, acheze na time nzuri, lakini afuate utaratibu ili kuweza kuhakikisha kwamba mshindi kweli anapatikana.
Unaweza kuwa unaangalia jinsi gani Gurjit anavyopasua miamba, anavyokata mbuga. Cheki Skoda hiyo. Ni moja kati ya gari ambazo ni zimekuja na zinatakiwa kufanya kazi. Rally ile ya Morogoro haikufanikiwa kumaliza kutokana na tatizo la kuishiwa engine kwenye gari. Kwa watu wakawa wanajiuliza sasa tatizo linaishaje engine? Lakini tunaamini kwamba tatizo hilo limepona na sasa ni into action. Yupo kwenye action, yuko kwenye mission ambayo bado haijaikamilisha. Hizo ndizo fikra na mawazo yangu yanayonipelekea. Shehzad Munge, pata picha nzuri kabisa. Unaweza kuona Shehzad anachukua, cheza vizuri, anajaribu kuipa. Manveer Birdi naye yuko nyuma, anakula jump ile, anakuja aangalie nini ambacho anaweza kuapply ama kitu gani anachokufanyia kwa mashabiki wake. Unajua unapokuja afu unajua na watu wangu wako mahali fulani. Unajua kwamba hapa ni burudani tu, yani sitaki kuwaangusha. Lakini akili lazima utumie, lazima uwe na team strategy. Hivyo vitu vyote usipokuwa navyo, shughuli yako itakuwa ni nyingine kabisa. Utajikuta tu umepaki gari pembeni, unaziba pancha ama umeshapasua suspension. Kwa hiyo team strategy, concentration na team plan, hivyo ni vitu ambavyo lazima uvijue na namna gani unacheza navyo. Kuna maneno, sikia mashine hiyo imepita hapo. Ukisikia mashine inapita unasema kweli mashine inapita. Mzee Gurpal yupo. Mzee anasema nyinyi vijana lazima niwanyoroshe. Haiwezekani mkanichezea chezea yani. Lakini akatua na kwenda na pesa. Mtu kama David Sioka ukimsikia akiongea, unaweza kuona mzee mnakwenda kuona nini, lakini ndani wanakwenda na strategy yao. Hawashindani au hawaendi spidi pasipokuwa na sababu. Wanakwenda wanaweka pace kwa constantly, kwa maana ya kwamba pale ambapo unaona hapa hii ni limit yetu, basi hawaizidishi. Unaweza kusikia hata gari linavyoachia huko. Fuchs yuko ndani ya stage. Orinda Dire akiwa na VW Team Fuchs anapambana na gari yake, ana uwezo, lakini tulitamani kumuona akiwa na N12 lakini yuko na N10. Sema tunasema burudani iendelee, atupe tu flavor, atupe burudani. Unaweza kuona Shehzad jinsi anavyokuja, eh? Unaona anavyokuja, yani gari imeachiwa kweli kweli, yani ameishikilia, hataki mchezo. Sijaja kutoka Dar kuja Arusha kuja kutembea, lakini ukimwona yani ni kama ongei hivi.
Lakini ukimkuta kwenye steering hapo ndo anakupa majibu yale, anasema majibu konki. Angalia gari inavyoteremshwa, angalia ilivyoshikiliwa. Mitsubishi Evo 9. Huyu anaitwa Shehzadi Munge na Farad Mustafa. Full confidence, maana Shehzadi ni driver mzuri, lakini Farad ni driver mzuri alafu yuko maeneo yake nyumbani. Kwa hiyo anamwambia tu wewe bandika. Angalia gari inakwenda kumaliza kwenye flying finish. Mzee Gurpal amemaliza. Kwa hiyo unaweza kuona test tofauti, flavor tofauti. Unapata hizo ndani ya stage, lakini unakuja kuipata ile flat out, namna gani magari yanavyoachia, yanavyojiachia.
Sasa baba, mbona unakaa?
Ima Racing, Manuel Limo katikati ya nguzo za umeme amejiachia kweli kweli. Lazima uiachie, yani lazima uiachie ikupe kitu fulani hivi. Ukisema unaenda tu ili mradi unaenda, gari itakuletea shida. Unaweza kuona namna zinavyofanya turn na inaondoka kama rocket. Kula jump moja nzuri kabisa. Gari imetulia, imekaa kwenye racing line yake. Unaweza kuona kweli Raj D Arinda Dire yuko naye kwenye mission nyingine, na kwa sababu amepanda podium rally iliyopita, inampa motivation kubwa sana kwamba hata hii pia naweza nikashinda, ama hata hii pia mimi na timu yangu tunaweza tukafanya kitu kizuri. Kwa hiyo wako vizuri, unaweza kaona ni driver mtundu, full flat out. Anasema hapa sasa ndio unafidia, unafidia kule ambako uliona. Ona hiyo kwenda kumaliza hapo. Team TRT, Taylor Rally Team, Calvin Taylor, Isaac Taylor brothers ndani ya stage ya kilomita 32. Wanajaribu kwenda na pace kuhakikisha kwamba wanatoka vizuri, wanatoka vizuri na time, watoke huko chini walipokuwa, wajaribu kupandisha point juu. Stage za Arusha kama unaweza kuona ni open stage. Driver anaweza kajidai, lakini tatizo ni kwamba ni zile tracking ambazo tayari zimeshawekwa kwenye magari. Kwa hiyo wanajaribu kuangalia gari zisitoke sana wide, kwa maana ya kwamba zikawa zinakimbia ile racing line, ziwe zinacheza ndani ya racing line, lakini vinginevyo kungekuwa na shortcut za kutosha. Sijui kama una maneno, unapata burudani kama hiyo, unapata shot nzuri kabisa ya drone Na unaona gari inavyokwenda, unaweza kuona njia ilivyo, ilipotoka na inapokwenda. Emmanuel Limo anakula jump pale. Emmanuel Limo yuko anajaribu kupambana na hali yake. Ukiwa unafikiria umetoka kwenye kilomita 36 alafu unakuja kwenye kilomita 32, unajiuliza nitatoboa mimi? Lakini lazima utoboe. Yote kwa yote lazima mtu hapa atoke. Kumbuka kwamba shughuli inazidi kuwa nzito. Huu ni mzunguko wa 7, tuko Arusha mpaka mzunguko wa 8 Morogoro. Mzee Gurpal bado alikuwa ana lead. Ana lead, alikuwa ana pointi 114. Sasa piga hesabu 114, nani anamfikia? Amemaliza, ingia kwenye flying finish, pointi 114 akiwa amecheza rali zake zote 6. Cheza rali 6, katika rali 6 rali moja ya kumaliza. Na hii rali nakumbuka ndo aliondoka gari namba ya 1. Alafu stage kwa ile ya kwanza hakuweza kutoboa. Kwa hiyo rali ya kwanza ambayo zilianza mwaka jana zilikuwa ni mwendelezo. Rali ya pili, rali ya tatu, yeye anacheza kwenye podium tu mzee. Mzee ana strategy nzuri sana. Calvin Taylor kwenye ile seeding point overall yuko chini huko. Kwa unaweza kuona je, yupo hayupo, lakini yumo nambari 19 kwa sababu tu amecheza rali chache, amecheza rali mbili, almost rali tatu tu amecheza. Kwa hiyo unaweza kuona katika rali alizocheza rali mbili amemaliza, kwa akiwa na pointi zake sio nyingi, 30. Kwa hiyo unaweza kuona hali si hali, lakini nafasi ya pili katika seeding point ama overall National Rally Championship driver, unaweza kuona hapo jinsi ushindani unavyoendelea, Emmanuel Limo akiwa anamaliza, lakini yeye mwenyewe kama Emmanuel Limo ambaye anamaliza katika stage hii ya pili yuko chini sana. Yeye amecheza rali mbili tu, rali tatu, rali mbili amemaliza, na hii ni rali yake ya 4. Kwa hiyo tutakuja kuona nini akatoa. Charles Biko ameamkia katikati, yani ameanza rali msimu huu, kwa hiyo zile pointi za msimu uliopita hajafanikiwa kuzipata, lakini kwa hiki ambacho ameweza kukiokota tunasema katika rali mbili ambazo amekwisha cheza, katika rali mbili ambazo amekwisha cheza, unaweza kuona kuna kitu fulani tofauti. Anajaribu kwenda na pesa, anajaribu kunyanyuka na pesa. Rali ya mwisho apata point 7, ile ARC akapata point 4, lakini yote kwa yote tunasema kwamba amecheza pointi zake 11. Tunasubiri kuona je, results za rali hii zitampa pointi ngapi, lakini muhimu ni kwamba amecheza hii rali kwa ajili ya kuongeza uwezo, kuongeza skills, kuweza kuizoea gari, kuijua gari, ili msimu unaokuja sasa ndio ule tunasema msimu wa ushindani, na yeye anaingia kwenye ushindani. Tanzanite one forever. Jamil Bai, Jamil Shabai, mchezaji wa sio niseme, mchezaji mzuri sana wa hoki, goalkeeper wa hoki, lakini yuko ndani ya gari ya mashindano akitoa burudani kweli kweli. Ameiachia, nasikia tu ameshikia.
Lakini sasa ndio uwezo wa gari, power ya gari, maana unaweza kusikia kila gari na mlio wake, kila gari na power yake. Calvin Taylor amemaliza stage ya pili na anakwenda service park kuungana na madereva wengine pale service park, lakini sijaiona Skoda hapa. Skoda sijui imeishia wapi. Skoda imeishia wapi? Watu wanajiuliza Skoda imeishia wapi? Imetoboka. Charles Biko kula jump. Jump moja matata sana. Timu Amapiano, Amapiano Motorsports. Charles Biko akiwa na David Matete wako wanakula test ya vumbi, wanakula test ya majabali huko ndani, lakini yote kwa yote ni lazima watoboe. Yani kinachomata ni gari kumaliza. Lazima watoke huko ndani, wamalize, wabakishe mzunguko mmoja. Mzunguko mmoja ambao nao shughuli yake sio mchezo. Wanakamata ile flat out. Hii ni flat ya kama kilomita 10 11 kwenda kwenye flying finish. Kwa hiyo ni flat out ya maana kweli kweli. Yani hapa ni power ya gari yako na confidence ya driver. Kwa hiyo ni flat out, barabara nzuri, yani wewe ni wakati wa kushikilia. Unaweza kusikia hiyo, ameingia vizuri kwenye flying finish, anakwenda kumaliza Jamel Bai Shabai. Vishal Patel naye yuko ndani ya stage akiwa na Ramit Nanji.
Time tumepoteza kidogo, karibu kwenye stage ya kwanza karibu kama dakika moja tumepoteza kwa sababu ya shock up. Ya pili hatukupoteza sana, kama tumepoteza kama sekunde 40. Kwa hiyo tuko, according to me, I think tuko second, 1.5 minute behind Manveer ambayo anaongoza. Kwa hiyo wache tuangalie, tuta maintain pace yetu, tumwachie Mungu.
There's always something or the other that's wrong. We had a few issues with the clutch, and then we had a few issues with the oil light. We were not sure what was happening, and then we figured it out. It was the oil switch wire that had come off. We had eased off because of that, because we didn't know what was happening, but now we've managed to sort it out. So I think it's okay, but we're still not sure about the clutch at the moment.
It looked rough when we were doing recce. Now it's even worse with the smaller cars. But it was okay. It didn't feel as rough as it felt during recce. We went through it, though unfortunately now in the second loop, we had a puncture just 5 kilometers from the start. So that has taken away about 4 minutes from us. Hence, we should be lying somewhere around 4th, 5th, but that is not a headache to us. If we get a podium, it will be lovely. The main thing is to finish, win the championship. But if we win the championship with a podium, it would be more lovely. As we are at the moment, we are just looking forward to finishing.
Stage ziko sawa, gari sema inatusumbua brake kidogo na tunataka tutumalize, lakini sana sana gari ilikuwa inasumbua brake. Kwa tumejaribu kurekebisha, tuangalie loop ya pili kama itakuwa iko sawa, then we'll see.
Kiukweli kitu nachoweza kusema ni kwamba gari iko vizuri, gari ina perform vizuri, Ila kidogo barabara imekaa tricky kidogo. Tulireki jana, kuna manyunyu yalipita jioni, kwa barabara kidogo ile soil kama vile imekuwa kama mora, gari haitulii barabarani. Lakini kidogo namshukuru Mungu, Jamili ananisikiliza, tunaenda vizuri na aim yetu sisi ni kumaliza, tushindani na mtu. Shida yetu tu ni trophy basi.
Ya gari iko vizuri kidogo, tuna vitu kidogo tunarekebisha, labda iko loose kidogo na stage ziko loose pia, kwa hiyo tunaenda kwa tahadhari kwelikweli, maana kila tukijaribu kufanya vitu mbalimbali tunaona gari kama inatutoa kidogo, kwa hiyo tunaenda kwa tahadhari kuweze kufanya finishing basi. Barabara zenyewe zipo loose gravel tu, zinateleza kwa style fulani hivi, kwa hiyo lazima tupate setup vizuri na mafundi wako hapa basi. This loop tutafanya setup ya ambayo inaweza kaendana na stage.
Gari mpaka sasa hivi kwenye hali nzuri, matatizo tu madogo madogo ambayo ni ya kawaida, lakini tunaendelea vizuri, section ziko vizuri sana. Inachotaka ni uangalifu tu. Ukiweza kufanya, ukiangalia barabara vizuri, uka cooperate na navigator wako, utamaliza tu bila shida, lakini ukienda kichaa ndio basi tena rally imeisha.
Kwanza tunamshukuru Mungu mpaka hii loop ya kwanza tumemaliza tokea asubuhi mpaka sasa hivi tuko service, tuende loop ya pili. Barabara kama unavyojua barabara za Arusha kidogo ni fast, technical, tight, zinataka akili lakini pia zinataka mahesabu. Lakini nachoshukuru Mungu driver ni mpya lakini anasikiliza notes, anaelewa notes, kwa hiyo kidogo inakuwa tunapata urahisi. Kwa hiyo tunataka hii loop ya pili kidogo tukajaribu kusukuma.
The car is working out good for us. Ndio rally yetu ya kwanza, naona tunaendelea vizuri. Sasa hivi hadi sasa hivi hamna tatizo, lakini tuko vizuri hadi sasa hivi. Kuna section ya kwanza ilikuwa kidogo imetuletea yani kwa ngumu ngumu kidogo, lakini tumepita vizuri.
Sisi obviously tulikuwa tuna push gari lakini sio maximum. Na sasa yani kweli ni kwamba gari ilivyokuwa kwenye stage nadhani around 21 km kwenye stage ndio ikazima yenyewe. So obviously hatukujua ni nini, kwa nini kilicho, ni nini kilichosababisha gari lizime. So kufanya ukaguzi, yani kuikagua zaidi, ndio tunakuta engine haina oil tena. So yani all in all, bado hatujaelewa kwa nini oil inaisha kwenye engine, whereas engine yenyewe imesukwa upya hiyo.
Na kwa teammate wako?
Yeye bahati mbaya kuna mahali nadhani alipiga jump na kwenye landing ikatua kwa nani, ilikuwa ni hard landing, ikavunja drive shaft.
After service park tumeweza kusikia madreva kile walichosema. Sasa tumerudi katika ile do or die. Unaweza kuona mzee Gurpal akiwa yuko mbele sasa. Ule ndo ule wakati, ule wasaa wa nani anamaliza rally. Mzee Gurpal, je, atatoboa huyu mbwa? Hey. Mbwa anataka kuleta balaa. Mbwa anataka kuleta balaa. Kila mtu amepata shida zake, joto, wenye kupata pancha, lakini tumeweza kuona tayari baadhi ya magari yamekwisha toka. Abdulhakim Maji nani ameshatoka, Jidawi tumeweza kuona Gurjit naye amekwisha toka. Kwa hiyo gari zimeshakwisha pungua kutokana na itilafu mbalimbali. Tatizo bado liko pale pale. Tatizo bado liko pale pale kwa ndugu yangu pale, gari bado inakausha oil. Inakaushaje hatu? Manveer Birdi. Manveer Birdi anaweza akafanya kitu cha hatari, anaweza akaingia podium kama ana so, kama sio ya kwanza, nafasi ya pili kama atamaliza. Maana nimesema kama atamaliza. Unaweza kuona mzee Gurpal. Hili ni eneo ambalo kwa kweli kama dereva amechoka basi utasikia habari nyingine. Kama dereva amechoka lazima utaisikia tu habari nyingine, maana ni stage ambayo kidogo iko very tricky. Very very tricky.
Huyu jamaa hiyo flat out anavyoishikilia, unaweza kujua yuko kwenye mission nyingine tofauti kabisa.
No. No. Mommy, you're filming the video.
Naona shughuli ya hii eneo, maana ukiwa ukiangalia na ukizungumza unaweza ukafikiri ni masiara, lakini unaweza kuona eneo hili jinsi lilivyo very trick, na unaweza kuona hata madriver wanavyokuja, wanakuja very caution, anakuja na down ya haraka na anapandisha kwa haraka, kufanya kwamba je, sije nikakaa hapa au gari ikalala hapa, gari ikasinzia hapa. Raj D naye ameshaingia ndani ya stage. Yani hapa ni burudani tu. Huyu anaanza, huyu ndani ya stage, huyu mwingine yuko ndani ya stage, mwingine anaanza, mwingine anamaliza, mwingine ndo anaanza. Basi vyote kwa vyote na lazima mmoja amemaliza, mwingine kaishia katikati ndani ya stage. Kwa hiyo unaweza kuwa unaona jinsi hali ilivyo. Stage ya kilomita 36 hii. Stage ndefu, stage dume. Dume kweli kweli. Unaposema stage dume basi unamaanisha dume kweli kweli.
Cheki cheki anapo.
Ni burudani tu ambayo inaendelea na unaendelea kuipata ndani ya Racing Show. Tukiwa katika stages za Monduli, tunaangalia mbio za magari mzunguko wa 7. Nani anaweza akatoboa kwa siku hii ya leo? Nani anaweza akatuwekea record kwenye Atlantic Gurunanak Rally? Tunaweza kumuona huyo dereva anaitwa Raj D, anaitwa Orinda Dire, Tim Fuchs, akiwa anajaribu kupambana kuhakikisha kwamba na yeye awe ni miongoni mwa dereva ambao wanamaliza katika stage hii, awe ameweza kufanya kitu fulani hivi, au ametengeneza time yake ili kuhakikisha kwamba katika stage ile ya kwanza time aliyocheza basi aweze kuibip na kuweza kusogea mbele. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia time ambayo ameitumia kwa mara ya kwanza, basi unakuja kupata majibu kwamba hii anaweza akavunja record ya time yake. Ni maswali ambayo inabidi ujiulize kwamba unaweza ukavunja time ya record ambayo umekwisha iweka. Kwa hiyo hapo ndo kila driver anajaribu kwenda na pace kuona kama anaweza akatengeneza ka record fulani hivi.
Ushindani unaendelea kuwa mzuri na mkali, na hasa ukijaribu kuangalia Charles Biko, ukimwangalia Emmanuel Limo, ukimwangalia Calvin Taylor, the way wanavyovutana, unasema kweli kuna kitu fulani kipo hapa. Ushindani una watu wanavutana kwa kweli, lakini yote kwa yote nani atamaliza? Maana bado hii ukimaliza unasema bado nina moja, bado sijamaliza. Kwa unajaribu kwenda kwenye kile ambacho kipo, unasema utafanyaje? Nilikuwa nataka nikwambie tu kwamba katika ile stage ya kwanza, stage ile ya kwanza ya asubuhi, Gurjit aliongoza, alitumia dakika 23 na sekunde 25 katika ile stage ya kwanza, alafu akifuatiwa na Manveer Birdi alitumia dakika 24 na sekunde 35, wakati nafasi ya tatu alichukua mzee Gurpal dakika 25 sekunde 10. Nafasi ya nne ikaenda kwa Arinda Dire akitumia dakika 25 sekunde 22. Na hii dakika 25 sekunde 22 walifungana wengi kwa kweli. Wengi wametumia hizo, lakini unaweza kuona Arinda Dire yuko dakika 25 sekunde 22 akitumia muda huo. Alafu hiyo nafasi ya tano nikupe hizo top 5. Lakini katika stage ya pili nafasi ya kwanza Manveer Birdi alicheza akashinda hiyo stage akatumia dakika 21 sekunde 33. Alafu aliyemfuatia unaweza ukafurahi na roho yako, Arinda Dire alikuwa yuko on fire kweli kweli, akishika nafasi ya tatu, yeye akatumia katika stage hiyo tatu akiwa ametumia dakika 21 sekunde 58. Nafasi ya tatu ikiwa imekwenda kwa Shehzad Munge akiwa ametumia dakika 22 sekunde 31. Nafasi ya nne ikiwa imekwenda kwa Emmanuel Limo. Emmanuel Limo alikuwa fire kwenye hiyo stage akitumia dakika 24 sekunde 43, na nafasi ya tano ikiwa imekwenda kwa Jamil Shabaya. Jamil Shabaya ni mtu mmoja hatari sana, unaweza kumpiga mpaka kina Charles Biko. Nafasi ya tano dakika 24 sekunde 58. Kwa hiyo unaweza kuona stage hiyo, nani anaweza kubeat time yake? Tuko katika stage ya tatu kwa sasa. Nani ataibeat time yake? Nataka nione, je, Manveer ataweza kuibeat time yake ambayo ilikuwa ni 24:35? Stage ya tatu atatumia muda gani? Tutakuja kuona. Na je, stage ya nne alitumia 21:33 ambayo ni stage ya pili. Je, stage ya mwisho atatumia muda gani? Tutakuja kuona. Tuko katika stage ya nne sasa. Unaweza kuona mzee Gurpal anaanza katika stage hiyo. Ni stage ya nne na ni stage ya mwisho kwa siku ya leo kumaliza mzunguko wa saba wa National Rally Championship. Mzee Gurpal Sandhu akiwa na David Sioka, wao hawana maneno, nakwambia tupo na tupo na tutaendelea kuwepo, ila ubingwa mwaka huu lazima tuuchukue. Mzee Gurpal hakutaka mchezo, ilikuwa ni rally ile ya Morogoro, alikuwa safari, lakini baada ya kuambiwa tu hii rally inachezwa akasema hapana, naahirisha safari yangu, narudi, hizo point nazihitaji. Na zilikuwa ni pointi muhimu sana kwake. Baada ya kushika nafasi ya nne, zimemweka katika nafasi ambayo anahitaji kumaliza hii rally, anahitaji kumaliza hii rally ili tuseme kwamba mzee Gurpal, wewe ndio champion wetu.
Ni hatari, ni burudani. Manveer ana lead mpaka sasa, anapigwa pressure nyuma na Shehzad. Kwa hiyo unaweza kuona hii ni beto ya hatari. Evo 9 zikiwa zinashindana na Evo 10. Evo 9 zinashindana na Evo 10. Unaweza kuona Shehzad yuko on fire kwelikweli, anajaribu kupush kadri anavyoweza ili aweze kutengeneza time. Katika stage ya tatu, Manveer Birdi ameshindwa kuibeat time yake, kwa hivyo Gurpal Sandhu ameweza kushinda hiyo stage. Yeah, stage ambayo imemalizika sasa hivi akitumia dakika 24 sekunde 58. Mzee Gurpal naona yuko on fire kweli kweli, hataki mchezo. Sio kwamba nashinda tu, ina maana nishinde niwe bingwa, sijashinda hata stage moja. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Anawaonyesha vijana kwamba mimi ni senior driver, mimi ni driver ambaye nilishakuwa bingwa 2014 na ninachukua ubingwa sasa hivi nikiwa na experience ya kutosha. Mwanzo nilikuwa sina experience, but sasa nataka nichukue ubingwa nikiwa tayari na experience ya karibu miaka 5, 6. Kwa hiyo lazima niongoze hata stage moja ama sio kama si stage mbili. Kwa hiyo ameweza kushika nafasi ya kwanza kwenye stage ya tatu kwa kutumia dakika 24 sekunde 58, wakati nafasi ya pili Manveer akitumia dakika 25 sekunde 12. Kwa unaweza kuona hapa mzee amenyoosha goti kweli kweli. Na nafasi ya tatu ikiwa amechukuliwa katika stage ya tatu na Shehzad Munge akiwa ametumia muda wa dakika 25 sekunde 16. Emmanuel Limo huku chini yuko na mchuano wake. Kuna Emmanuel Limo, kuna Charles Biko, kuna Arinda Dire. Hapa kuna beto ambayo inaendelea hapa nzito tu. Nani anatoboa au nani anamaliza juu ya mwenzie. Kwa hiyo hapo tutakuja kujua dakika ile ya mwisho kati ya Charles Biko, Emmanuel Limo na Arinda Dire. Kuna Kelvin Taylor pia, lakini kuna Jamil Bai ama Jamil Shabai. Hii ni beto nyingine. Alafu beto nyingine ambayo unaweza kuiona ni ya Vishal Patel pamoja na Nahid Team. Hapo ndipo ambapo kuna shughuli. Mpaka sasa gari ambazo zimekwisha toka ni gari tatu: Gurjit Dani, Mandip Dani, Fayaz Chandu na Imran Chandu na Abdul Hakim Bashir. Hizi ni gari tatu ambazo tayari ni gari nne zimetoka. Timu Harrison gari mbili, Fayaz Chandu, Toysun Rally Team pamoja na Jidawi Rally Team zimetoka. Kwa hiyo unaweza kuona beto ya mzee Gurpal pamoja na Manveer bado inaendelea, lakini nyuma ya Manveer yupo Shehzad Munge, nayo ni mchuano mkali. Nani anaweza kucheza na time nzuri? Nani anaweza kufanya kitu gani? Ni burudani tu. Yaani hapa nani atatoka, nani anaingia. Difference ni muda mchache sana, ni sekunde chache tu. Kwa hiyo ni nani anaweza aka maintain hiyo pace, nani anaweza akahakikisha kwamba anamaliza bado akiwa katika pace hiyo hiyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni driver tu na utulivu. Unaweza kusikia katika service park pale ya madriver baadhi wamepata changamoto za hapa na pale, lakini wameweza kufix na wanaendelea na mashindano. Kwa hiyo vitu hivi sio kama viwezekaniki. Unajipangaje? Umejiandaaje? Calvin Taylor, Isaac Taylor. Unaweza kuona piga airpin hiyo, drone shot, na iachia gari na kamata ile flat out kwenda kwenye manguzo ya umeme kule. Wakati Jamil Bai Shabai yuko hapo. Jamil alikuwa na shughuli nzito na Biko. Sasa ona anaingia kwenye flying finish, amemaliza. Gari ya pili kumaliza, gari ya pili kumaliza katika mashindano haya Atlantic Gurunanak Rally, na sasa wanakwenda dhahabu pale Service Park kwa ajili ya kusubiri matokeo. Wakati huo Shehzad Munge naye yuko anapambana kwelikweli huko Kuona namna gani anatoboa kuingia kwenye ile flat out. Unajua ukishatoka huku kwenye obstacles, ukishamaliza hizo obstacles hapa, left right, left right, kink left, kink right, keep left, keep right, yani unatoka mikono, mabega, mbavu kama ziko sawasawa, unaweza kuwa unazisikia, lakini ukikamata ile flat out, wanasema flat out, unaweza kuiona ile flat out 10 11 kilometer to flying finish. So hapo ni power ya gari na confidence ya driver. Unaweza kuona shughuli hiyo. Tanzanite forever, Tanzanite1.com, Jamil Bai. Unaweza kuona anachanja mbuga, anasema anachanja, anacharanga. Lakini yote kwa yote inabidi tu atomoe akiwa na Karim Pidu. Karim Pidu naona ana pressure mzee. Ambia bwana we mzee, kanyaga hiyo gari. Team Atlantic yuko nyuma, Amapiano Rally Team. Atampa pressure, anamuongeza kisukari. Charles Biko naona yuko on fire. Naona ameshaona kwamba huyu nataka nimchape stage. Sasa hii beto ya Charles Biko, Jamil Shabai pamoja na Emmanuel Limo, hii beto sijui iko vipi hapa. Amemaliza gari ya tatu kumaliza. Gari ya tatu kumaliza, yule alikuwa ni Tim Fusk. Raj D alikuwa anajaribu kumfukuza Jamil Shabai. Emmanuel Limo yuko mbele hapo naye anajaribu kuingia kwenye hizo obstacles, kink left, kink right, keep left, keep right, bumps, zote hizo unajaribu kuzipangua. Nilikwambia hizi gari zinavuruga kidogo. Unaweza ukawa unaiangalia ukajua huyu ni Jamil. Ukiangalia vizuri unasema ah, hapana, huyu ni Raj D, ah, kumbe ni Charles Biko, ah, kumbe ni. Kwa hiyo zinavuruga, lakini beto yake tunajaribu kuiangalia. Raj D ni aggressive driver, yuko very fast, amepata shida ambayo imeweza kumcost, lakini unaweza kuona pace yake anajaribu ku make sure kwamba waliokuwa mbele anajaribu kuwapunguza, yani kucheza na second zao, kuona anaweza ku maintain pace yao na kuweza kuzichukua hizo second zao mbele. Charles Biko anafanya hivyo, ameingia ndani ya stage, lakini unaweza kumwona Emmanuel Limo yuko ndani ya flat out kwenda kwenye flying finish. Anafanyaje ku make sure kwamba hapotezi seconds kwa yule anayekuja nyuma yake, yani aweze kumbeat atoke mbele. Nani anakuja nyuma yake? Lakini unaweza kuona ana slow kidogo, sijui vipi tena gari haiko on fire, hajaishikilia, sijaona akiishikilia, lakini unaweza kuiona barabara jinsi ilivyo, alafu unatakiwa ufanye nini ndani ya hiyo barabara. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo. Charles Biko, unaweza kuona N12 iko vizuri. Charles Biko akiwa na David Matete, gari iko very power na anaweza kuona hata the way inavyofunguka. Anasema inafunguka kweli kweli, lakini unaweza kumuona Jamil Bai, Jamil Shabai yuko anasema kimeumana. Chukua kona ile vizuri kabisa, tuite left two ile, ama hairpin left. Cheza vizuri kabisa hapa Charles Biko, cheza vizuri. Gari naona gari kuna power, na amekwisha anza kuizoea gari, yani yeye na gari wameanza kufanana, yani wanaanza kuzoeana. Unajua kuna wakati lazima gari kuzoee, gari ifanane na wewe. Fuchs Rally Team unaweza kumuona hapo yuko nyuma, amerudi nyuma, gari kidogo ina tatizo, imepata mushkil kidogo, lakini anaendelea kupambana. Emmanuel Limo amemaliza ndani ya flying finish, anakwenda dhahabu pale Service Park kumaliza, lakini unaweza kumuona Kelvin Taylor yeye akiwa anapambana huku naye kwenye hizo kink left, kink right, obstacles hapa na pale, ku make sure kwamba suspension zake zinatoka zikiwa salama, lakini anaweza kuzicheza hizo vizuri. Maki hapa suspension nayo ni majanga, kwa lazima uwe na nidhamu ya ku make sure kwamba una maintain suspension zako ili rally inayokuja pia basi uweze kucheza. Usiingie gharama kubwa sana. Ukiipata flat unatandika. Unaona kama hivyo, shabiki yao wamejitokeza. Team Morogoro wako vizuri. Raj D Arinda Dire. Anti-lag hiyo. Gari iko very aggressive na driver yuko aggressive. Navigator ndo usiseme, ni gari, ni driver ko unaweka mguu, unasema unabandika. Mashabiki wanataka kuona burudani. Angalia jinsi anavyokuwa, angalia jinsi alivyo on fire. Chukua hiyo, unakamata, unachukua unakamata, flat out hapo unaishikilia kweli kweli, unamaliza gia zote. Calvin Taylor anamaliza kwenye flying finish, amemaliza kwenye flying finish hiyo, naye anakwenda service park kuhitimisha siku yake, kwamba na mimi nimemaliza. Wakati huku nako wengine wanaanza, yani kuna wengine wamemaliza, wengine wanaanza. Basi utakiwa kujua wa mbele amefikaje au amemalizaje. Wewe angalia ya kwako ili uweze kujipanga kwenye rally zinazokuja. Jamil Shabai yuko hapo na yeye unaweza kuona anapambana pambana, anadema dema, lakini muhimu ni kutoka sasa, kwamba hapa bana inabidi kuwa makini. Issue sio kushindana tu, lakini issue na gari nayo itoke clean. Kwa kuna mahali ambapo unahitaji uwe na nidhamu na kunahitaji mahali ambapo nidhamu unaiweka pembeni kwamba unaikanyagia. Kwa ameshatoka kwenye zile obstacles za hapa na pale, na yuko sasa kwenye ile flat out ya kwenda kwenye flying finish. Hizo kilomita zake 11. Unabandika, unasema unabandika. Nahid bado yupo kwenye kujifunza na kuizoea gari akiwa na navigator champion Victor Jackson, bado anamwelekeza hii gari inatakiwa iendeshwe hivi, hii gari iko hivi, kwa anaendelea kujifunza katika hii gari. Na ninaamini kabisa katika rali 3-4, yani mwakani atakuwa ni mtu mwingine. Watu wanamaliza kwa speed, yani anaingia ameattack stage. Jamil Shabai hatari sana. Hii ndi lala salama sasa, tukiwa tunamalizia hapa kuweza kupata nani mshindi, nani amemaliza katika nafasi gani, nani anatoboa. Basi ndo tunaelekea ukingoni. Kila mmoja anataka kujua bingwa ameshindaje shindaje.
Bingwa ndo ameshinda tayari, ndo amemaliza rally hivyo. Ndo ameshashinda, wanasema bingwa ndo ameshashinda. Charles Biko na anamaliza. Charles Biko anamaliza hapo. Na chotaka tu nikwambie tu katika stage ya 4, Manveer amemaliza katika position ya kwanza, kwa maana ya kwamba ameshinda hiyo stage kwa kutumia dakika 21 sekunde 24, akifuatiwa na Shehzad Munge ambaye ametumia dakika 21 sekunde 27. Nafasi ya tatu ikiwa imechukuliwa na mzee Gurpal Sandhu, akiwa ametumia muda wa dakika 21 sekunde 30. Nafasi ya tano ametumiwa dakika 24 sekunde 33 ambayo imechukuliwa na Emmanuel Limo, wakati Charles Biko katika stage hiyo ameweza kutoboa kidogo. Kwa hiyo unaweza kuona ni burudani ambayo ilikuwa ikiendelea. Gari hii iko bado ndani ya stage na imepata shida. Raj D unaweza kuona anajaribu kupambana pambana tu, ili mradi tu amalize, ili mradi tu atoke kwenye stage, na endapo atatoka kwenye stage basi itamsaidia kupata point kuliko kutokumaliza kabisa. Kwa hiyo muhimu hapa ni kutoka na kuwa katika hali ambayo kuliko kutokumaliza. Na unaweza kuona yuko na amewasha hazard, ameingia kwenye ile flat out, lakini gari unaweza kuisikia hata mlio wake ni tatizo. Lakini unatakiwa ufanyaje? Wanasema punda afe mzigo ufike, na rally driver never give up mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo usije ukaona hii gari vipi, ili mradi haiwezi kuumiza engine, basi unapambana nayo. Lakini kumbuka tu kwamba mwanzo ama mwisho wa rally moja ndio mwanzo wa rally nyingine. Kwa hiyo tutegemee kuona magari haya yakienda kucheza rally ya Iringa ambayo ndio rally itakayokuwa inafuata. Tunasema Mkwawa Rally, moja kati ya rally ambazo zinapendwa kulingana tu na stage zile ambazo zipo kule. Kwa hiyo wale upcoming driver kama hawa basi tunategemea kuona kwenye rally ya Iringa kuna kitu cha ziada kitaongezeka, pesa yake itaongezeka, skills zitaongezeka, concentration pamoja na ile tunasema mindset ya game itaongezeka. Anamaliza kwa shida, anamaliza kwa mbinde, lakini mwisho wa siku tunasema amemaliza rally. Wakati nyuma yake hapo nyuma back to back unasema nimemkuta Raji stage.
Leo kazi ilikuwa ngumu, tulipata matatizo moja, tulipoteza power kwenye section ya kwanza tu. Tulitoka nje afu tukarekebisha kidogo, ilikuwa mambo ya fuel pump. Kaisha ile, tukaanza section ya pili vizuri, tukapata pancha. Ile pancha na sisi na uzee wetu kidogo kubadilisha imekuwa kazi. Tumepoteza muda mwingi sana, tulipoteza zaidi ya dakika 6. Pia tuliendelea after the puncture, tukaendelea vizuri tukamaliza, na hii second round ya pili ya mwisho hiyo tumeweka gari, tumejitahidi kuweka gari sawa, hivi tumemaliza. Tumemaliza na championship hivi tumesecure. Yes. Iringa, yeah, nitaenda tu. Yeah, kwa vyote Iringa ipo kwenye plani, labda kama ya Moshi ndio itakuwa siendi kwa sababu ni December na December tuna family issues kidogo. Lazima tuende kwenye ile, lakini Iringa nafikiri tutaenda. Hata kama tumeshashinda ubingwa, lakini Iringa naye ni kama hometown. Yeah.
Njia bana zilikuwa nzuri sana. Really yani hata jinsi walivyo prepare ilikuwa safi sana, barabara zilikuwa nzuri, ilikuwa tricky kidogo, kuna baadhi ya sehemu zilikuwa zimeharibika haribika njia, lakini nzuri sana yani. Nimependa barabara za hapa. Tumeface problem kidogo loop ya kwanza, Kwa brake sipati, ilikuwa nifanyia kama gari nyekundu ile, ilibidi ni pump pump kidogo ndio nipate brake. Lakini baada ya loop ya kwanza, loop ya pili nikajaribu kuweka zaidi kidogo, nikawa nimezima anti-lag, natumia bila anti-lag, lakini nimepata tabu ya brake. Yeah, kwa hiyo sio mbaya. Yeye kashachukua, na hongera kubwa kwa mzee Gurpal kwa kuchukua championship hiyo. Tumefurahi sana wote. Kwa hiyo yeah, next year labda inshallah tunaweza tukapambana tena. Lakini Manveer naye, yeah, Manveer anaweka kidogo, nimepata mtu ambaye wa ku compete naye kidogo.
Manveer huko ni
Kwa hiyo yeah.
Ndio, rally ilikuwa mzuri sana, stages zilikuwa safi, tumeenjoy safety, organization, kila kitu ilikuwa vizuri. Ndio tunasubiri final results, lakini yeah, I think tumemaliza kwanza. Unajua kweli ile rally za nne za kwanza ambayo niliretire ilikuwa shida moja ambayo ilikuwa inarudia. Kwa hiyo finally tumesolve ARC, na kuanzia ARC ya gari iko safi, tuna maintain vizuri na kila rally tuna improve our pace yetu. Very happy. Yani words can't explain it. Yani nimefurahi sana. It means a lot to me. Yani kama nimesema hizo rally nne nimeretire, yani imechukua toll kubwa sana. Kwa hiyo very happy. Competition ilikuwa vizuri sana. Okay, Gurjit alikuwa na bahati mbaya ameretire stage ya kwanza, I think alikuwa 1 minute fastest. Kwa hiyo bahati mbaya yeye ameretire, lakini the rest of us we were close. So yeah, competition ilikuwa nzuri. Yeah, mi nilikuwa na tactic moja kwenye ile rough nilipunguza sana sababu ya puncture na wengine wamepata puncture, kwa hiyo tactic yetu imesaidia.
Na msemaji wa Racing Show, na ndio tumefikia mwisho hapa tukishuhudia stage mbili ambazo zilikuwa dume. Kila driver anayetoka anakuambia du, hizi stage hatari. Stage kilomita 36, stage kilomita 32 ilikuwa ni shughuli. Lakini tumeshuhudia hapa driver wakali vijana wakifanya vitu vyao. Yaani tumeshuhudia hivyo zikipanda kwenye podium. Tumeweza kumuona Manveer Birdi akichukua nafasi ya kwanza baada ya ile Morogoro kupanda podium, hiyo anakuja kuchukua nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili tunaweza kumuona Shehzad Munge akiwa na Farad Mustafa wakiwa wamechukua nafasi ya pili. Evo 9. Nafasi ya tatu tumeweza kumtangaza leo rasmi bingwa wa Tanzania kwa mwaka 2021 Mzee Gurpal akiwa na Davi Sioka. Hiyo ndio top 3 yetu, lakini washindi wengine kama unaweza kuona hapo gari 10 ambazo zimeweza kumaliza hapo, na zilizoshiriki ilikuwa ni gari 14, lakini zilizofanikiwa kumaliza ni gari 10. Hatuna la ziada, kama unaweza kuona madrivers na timu zao wanapiga picha za pamoja, lakini tumeburudika, tumeona dusty, tumeona mawe, tumeona kila kitu katika section ambazo tumeweza kushuhudia hapo. Sina la ziada, tukutane tena katika kipindi kingine kijacho ili uweze kujua ndani ya Racing Show ni kitu gani. Hapa ni bandika bandua, vumbi juu ya vumbi. Yaani kipindi hiki kinaisha vumbi, kipindi kingine kinakuja vumbi. Chao kwa niaba ya timu nzima Racing Show. Chao.